Asanteni sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Mimi nasimama kiti cha MCA hapa Embakasi Ward, na mimi nimekuja kwa address Rais William Ruto. Nimemuona leo akiwa kwa mosque, ati yeye anaambia tu vile watu wa mosque vile yeye anajua kutusiana. Mimi nataka kukuambia rais, wewe ulikuwa kule Western, hakuna maendeleo yoyote ulipea jamii ya Waluhya, bali uliwapea maendeleo ya matusi. Sasa huko huko Nyanza unaweza tusi matusi yenye unataka, lakini rais, acha nikuambie, usiende Kisiland umutusi Rigathi Gachagua, umutusi Fred Okongo Matiang'i. Sisi jamii ya Wakisii, msikubali Fred Matiang'i atusiwe, msikubali huyo mtu anasimama juu ya gari. Ile kitu Rigathi Gachagua alisema kuwa rais amekonda ni ukweli. Sisi tunamuona William Ruto amekonda, hiyo nayo si tafadhali, hiyo ni ukweli. Rigathi alisema ukweli, rais umekonda. Wewe rais, mi nauliza, tuambie ukweli, ni nini hiyo yenye unasema yani hii gym yenye unafanya inang'oa mpaka nywele? Hii gym yenye unafanya rais, ah, wewe acha kutuenjoy, acha kutuenjoy wewe. Hii gym unafanya rais inaweza ng'oa nywele surely. Ukisimama hivi mpaka saa hii rais, nguo haikutoshi. Nguo yenye ilikuwa unavaa koti kubwa unajaa ndani, saa hii koti inakuvaa. Rais, wacha kutuenjoy wewe, tuambie ni nini inakusumbua, sababu saa hii sisi we are concerned about your health, we are concerned. Hata Rigathi Gachagua was concerned, nini inakusumbua Bwana Rais? Umeisha paka ukisimama tunashangaa ni nini inakusumbua. Si baridi inaweza kukupeleka hii nchi baki bila president. Juu ukisimama hivi baridi tu ikikuja mzuri itakupeleka, na sisi Kenya itabaki bila president, na sisi hatutaki kupelekwe na baridi rais. Kama ni kukula State House chakula imepungua, tuambie, nipigie mama yangu kule Western anaitwa Celestine, akuletee mabuoni ile ya kienyeji, akuletee mboga zile kienyeji, ukule mrenda na ukule ile ugali ya kushaga. Rais, at least mwili irudi. Sasa wewe watu wanakuambia ukweli, umeisha, alafu unasimama unatusi watu. Mimi nakwambia usiende kutusi Rigathi, usiende kutusi Fred Matiang'i. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wakisii, yule mtu wa kutusi watu ati maendeleo yenye anapeleka Nyanza ni matusi ya kutarget Fred Matiang'i. Nataka kuambia Wakisii, don't tolerate William Samoei Ruto kutusi Fred Matiang'i. Fred Matiang'i is a leader in Kisii land. Huyo ni mtoto wenyu na huyo ndiye anaenda kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya 2027. Mumkikubali atusiwe adhalilishwe mbele yenyu, nyinyi wa Kisii tutawaamini aje? Unajua sisi Waluhya, rais anasimama huko anatusi tu Eugene Wamalwa, anatusi Eugene Wamalwa. Eugene hakuwa invest ndani ya jamii ya Waluhya, so hata sisi Waluhya tunakaa ngumu kumtetea, lakini Fred Matiang'i ako na nyinyi karibu. Mimi nataka kuambia jamii ya Wakisii na washukuru sana, mumelisha Fred Matiang'i amenona mzuri, mumelisha Fred Matiang'i ako na afya mzuri. Unajua hata ukienda soko kununua ng'ombe, surely ukienda soko kununua ng'ombe unatafutanga ile ng'ombe iko na afya mzuri, utafutangi ng'ombe ile imekonda. Sasa mi nashindwa saa hii tukienda kwa soko 2027 tunaenda sokoni kununua nani ataongoza Kenya hii. Surely yani sisi tutakuwa wajinga kwenda kutafuta ile ng'ombe imekonda? Si tunatafuta ng'ombe ile imenona. Na ndio naambia Fred Matiang'i, kula mzuri, jaa mzuri, utoshe kwa koti. Sisi hatutaki mtu ambaye anavaa koti inavaa yeye longi, anafunga anafunga mpaka kwa shimo ile ya mwisho, alafu anatuambia ati yeye Ati anafanyanga gym. Gym gani hiyo? Wewe rais, wewe wacha tuambie ni nini nakusumbua. Na mimi kama ni shida, uko na kashida rais, ndege iko Nairobi Hospital iko hapa, Aga Khan Hospital iko, MP Shah iko. Rais endo uangaliwe shida iko wapi. Juu sasa hii Kenya hii itabaki bila mtu, ama uweke Fred Matiang'i aongoze. Juu sasa wewe unaambiwa na Rigathi utaki, na ni ukweli. Wewe unasema oh, Fred Matiang'i akulangi kwako. Fred Matiang'i ako na mke wake, mke ambaye anamjali. Fred akiamka asubuhi anapewa ile uji mzuri, ile uji ya kumpea nguvu, uji ile ya kienyeji inawekwa asali ndani. Wewe uko busy na ile maziwa sijui inaitwa muruski ile imeoza. Sasa hiyo ndio shida inakuletea rais. Rais, mimi nakuambia wewe ni one term. Na hakuna ati mtu unasema ati one minute yako utakuwa na deal na opposition. My friend, sisi tumejipanga Mheshimiwa Rais, na sisi tutakutoa asubuhi na mapema. Kama umeshindwa huko State House na umeshindwa kukula, umeshindwa kukula, uko na pesa, uko na kila kitu, lakini ulali. Wewe umesikia Rigathi Gachagua ameshindwa kulala? Rigathi Gachagua ako na mke wake mzuri, mke mwenye anamwekelea mkono, anamuombea. Rigathi Gachagua anakula, ananona. Wewe shida iko wapi? Na hii Kenya yetu hii Kenya yetu lazima tuchague viongozi ambao wanafaa. Huyu mwenye ako si kiongozi, huyu ni kiongozi wa matusi. Nimeona mwingine anaitwa Simba Arati. Ati Simba Arati sasa ameingia kwa William, yeye ndiye ameita William ati oh, Simba Arati you are nobody in Kisii land. Simba Arati you are nobody in Kisii land. Kisii land iko na Fred Okongo Matiang'i, yeye ndio kiongozi ya Wakisii wote. Na hawa Wakisii tumewaambia waeke kura, wafuate Fred Matiang'i ndio wapate uongozi ya Kenya. Nimeona moli ingine inajiita ati Simba. Hiyo ni simba gani? Hiyo ni paka. Hiyo ni paka. Hiyo ni paka imenyeshewa. Hakuna ati sasa anataka kugawanyisha Wakisii. Wakisii hawezi gawanyika. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wakisii, vile Rais William Ruto anakuja huko Kisiland, nataka mumuonyeshe kwa ya kwamba Fred Matiang'i ndio simba, hakuna simba ingine Kisiland. Na huyo mtu anaitwa Simba Arati, pigeni mfukuze. Akileta nyenyenye, akianza kutusi Fred Matiang'i, msimuweke, msimuweke nyinyi Wakisii. Tunataka kuona kama Wakisii wanaongea lugha moja, ndio tujue 2027 Fred Matiang'i achukue hii kitu. Wakisii mnanisikia? Wakisii mnanisikia? Hatutakubali mtu yoyote kusema asimame Kisiland kutusi Fred Matiang'i. Hatutakubali. Hata hivi hatutakubali. Sasa mi nataka kuuliza, ukisimamisha hapa Fred Matiang'i na usimamishe William Ruto hapo, utachagua nani? Surely wewe unaweza chagua kitu hakuna. Utachagua Fred Matiang'i juu ni mtu hata akipanda ndege atoka hapa aende USA amejaa kwa koti, wanajua huyu ni rais wa nchi fulani. Sasa mtu ako baridi inapeleka yeye, alafu anakuja kutuambia ati sijui nani alipeana mimba. Kwani sisi wanaume kazi yetu ni gani? Kazi yangu kama mwanaume ni kupeana, kupigana miti, kupeana mimba. Hiyo ndio kazi yangu. Sasa nasikia naambia sijui Rigathi Gachagua sijui alipea. Kwani kazi ya wanaume ni gani bwana? Kazi ya wanaume ni kupeana mimba.
Sasa ulikuwa unataka akuja apee nani? Yes, kazi ya wanaume ni kupeana mimba. Nasikia mwingine unasema ati alihaya mwanamke, kwani akipiga bei kuhaya ulikuwa na yeye? Bwana, wacha hizo bwana. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuambia hivi, sisi tunataka rais ambaye amejaa kwa koti. Hatutaki rais ambaye hajajaa kwa koti. Na rais, mimi nimekuuliza kama lishe ndiye imekuwa mbaya State House, mimi ndapigia mama yangu simu alete litoto, alete mrenda, alete mabuoni ili ukule mwili irudi. Rais, ukisimama hivi aki huku kunaonekana, Mheshimiwa Rais, wacha tu tuongee ukweli huku na mi nasema tu ukweli rais, mi si ati kwa ubaya, si kwa ubaya rais, hata hiyo koti saa hii ukivaa tu hivi inaanguka tu yenyewe. Sasa huku ndio kuna kuuza rais, tafutako sponge, tafuta sponge uweke hapa, alafu sponge ingine uweke hapa, ndio hii sikuuze. Huku kuna kuuza sana. Ndio naona Rigathi Gachagua anasema umekonda. Ama hiyo koti ukishonewa rais, jaribu washone na sponge hapa hivi, ndio at least usionekane umeisha rais. Juu hata mi nasikianga unaendanga huko Germany, endako huko Germany rais, labda matibabu itakuwa mzuri huko Germany. Labda uko na shida na hospitali za hapa hazitoshi rais, so ndege si unaweza chukua private jet, si pesa uko nayo, enda huko Germany rais. Wewe unajua ni nini inafanyikanga kule Germany. Alafu najua after 2 days utarudi kama mwili iko sawa. Najua utakuwa umerudi ukiwa sawa rais. Hata Rigathi hatakuwa na kitu ya kuongea. Eh. Na mimi sijasema kitu ingine rais. Mi nimesema tu uende Germany. Huko najua nasikianga matibabu huko ni mzuri. Hapa Kenya mumeharibu. Mpaka nimeona unanyakua mpaka Nairobi Hospital. Eh, we na we ni cartel. We na we ni mwizi hatari. Uchukue Nairobi Hospital. Hey. Uchukue Simba Cement. Ulikuwa unataka kupita na JKIA tukapiga kelele. Hey! Nasikia saa hii gari ya meli, hii gari ya moshi unataka ukuwe na shares hapo ucontrol. Yani wewe utosheki. Hey, rais bwana, we make a big mistake. Lakini wale watu wanasemanga omwami achomishwe, eh? Musangalile, ah, watu ni hatari. Uchungane na hao watu, na akifikanga tu Western anasema musangalile, ndiye atoe matusi mzuri. Sisi tumeambia Rais William Ruto aende hospitali aangaliwe, hata anaweza pewa aandikiwe ile chakula anaweza kula kurudisha mwili yake. Na Mheshimiwa Rais, na kuadvise kula more protein. More protein itakusaidia sana mwili yako kurudi. Hata kama ni gym, tafadhali ule mtu anakufanyisha gym muvute kazi, sababu huyo mtu ako karibu kukuua. Huyo mtu atakuua. Mwenye anakufanyisha gym rais, huyo mtu atakuua. Mimi sikuchukii, mi nakupenda, mi sitaki ukufe, mi nakupenda. Ni siasa tu tunatofautishana mimi na wewe, lakini sina adui yoyote na wewe. Na ukinona at least ukinonako picha yako hata ikiwekwa mahali rais itakuwa tu huyu ni rais. Sai bwana, unakaa kitu ingine tofauti. Hata sai mtu akapiga picha akaweka rais wale watu wako hapo karibu na wewe wakuambii rais, usikubali mtu akupige picha na akuweke kwa screen. Aki rais Mungu anisamee, lakini rais, mi nataka afya yako irudi mzuri. Mimi nakuombea Mungu arudishe afya yako, usiendelee kukonda vile unakonda, sababu next utakuwa juu ya gari unasema harambee na baridi kubebe yende na wewe.